Siku moja kuna mtu mmoja Arabi, mmoja katika wakazi wa vijijini pale Madina, ni kijiji cha nje ya mji wa Madina. Katika lugha ya Kiarabu, Arabiyun ni mwanakijiji mwanamume, Arabiyatun mwanakijiji mwanamke, kama vile badawiyun mwanakijiji mwanamume, badawiyatun mwanakijiji mwanamke. Tunakosea sisi tunaposema huyu jamaa, hii jamaa bedui, hili jamaa bedui. Yaani bedui maana yake ni jambazi. Bedui sio jambazi, ni tafsiri potofu katika lugha ya Kiarabu. Kwa mfano hapa Mapipa, Magomeni Mapipa, mtu anayetoka Buza kuja hapa, yule wa Buza ni badawiyun, Arabi, anatoka kijijini. Juzi juzi tu hapo mwaka 80, 81, 82 Sinza ilikuwa kijiji. Nakumbuka Sinza ilikuwa kijiji. Juzi hapa 81, 80 ilikuwa kijiji. Hii Tandale leo ilikuwa kabisa pori. Sawa. Sasa angalia leo Tandale, angalia Sinza sasa. Lakini mtu ambaye anayetoka Kisewe Mbagala, anayetoka Kisewe kuja hapa, yule ni Arabi, ni mtu wa kijijini. Akiwa Mmakonde, akiwa Mwarabu, akiwa Mzungu, midhali anakaa kijijini, tunamuita nani? Arabi. Sasa jaa arabiyun, alikuja mtu mmoja wa vijijini kwa Mtume swalla sallam, akamuuliza swali hili Mtume ambalo nakusomeni. Akhbirni, niambie Mtume swalla sallam, akhbirni, nifundishe ewe Mtume Mwenyezi Mungu, akhbirni, nielekeze, madha faradha alayya Allahu minas sawm, ni faradhi gani ama ni mambo gani ambayo Allah, au ni funga gani Allah amenifaradhishia mimi, yani ni lazima niifunge, yani ni lazima. Qal, Mtume akamwambia siyamu Ramadhan, funga ambayo ni faradhi kwako ni funga ya Ramadhan. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya 1792 katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim hadithi ya 11. Kwa ina maana somo Ramadhan ndiyo ambayo Muislamu amefaradhishiwa kufunga. Swali linakuja hapa ndugu zangu, tujifundishe. Ma hukmu man yatruku siyama Ramadhan min ghairi udhr? Nini hukumu ya mtu ambaye anaacha kufunga Ramadhani hana dharura yote, akawa anakula tu mchana, anakula anakunywa, kama tunavyoona mambo ya mjini haya, ima tunavyomuona ama hatumuoni, maanake kuna wengine wanakula faragha. Nini hukumu ya mtu anayekula anaacha kufunga Ramadhani, yani anaacha kwa makusudi na hana dharura? Huyu akiacha kufunga, wanachuoni wanasema lamma kana siyamu shahr Ramadhani rukna min arkani lislam, kwa sababu kufunga Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wa min alfaraidi almalumati min ad-din bidharura, na ni miongoni mwa faradhi zinazojulikana kwamba ni lazima. Kana jahida wujubihi kafira, yule ambaye anayepinga kwamba Ramadhani si wajib, akikataa huyo ni kafiri. Lakini hatuwezi kumkufurisha mpaka tumpelekee nasaha. Eh bana, wewe unasema Ramadhani sio lazima. Haya, una maana gani? Ramadhani sio lazima, sio nguzo, na ndio maana mimi sifungi. Kwa nini? Sema basi tu sio lazima, mimi siamini kama ni lazima. Ataondoka huyu bana na huyu bana na huyu bana, watamfuata, atakaa naye pembeni. Eh bana, tuambie tatizo lako, lete dalili zako tukinaishe. Basi tu mimi sina dalili yote, sitaki. Tunaweza tukamchukua tukamleta kwa imamu, katika maimamu wote msikiti utakaokuwa karibu yetu, atasema naye akiwa na msimamo ule, basi pale pale tunamvisha vazi la ukafiri, namvisha vazi la ukafiri. Na kama alikuwa na mke, ndoa ile haipo, kwa sababu hakuna ndoa kati ya kafiri na Muislamu, ndoa inakuwa imevunjika. Tumeelewana vizuri? Haya, wakasema amma man taraka saumahu bighairi udhrin, ama Muislamu ambaye ameacha kufunga pasina udhuru, wa kana ghaira jahidin liwujubi, lakini hapingi, anakubali saum ni wajib, lakini hapingi. Wadhalika kaan kana Qala asaumu wajibu alayya, akiulizwa anasema mimi ninakubali saumu ni wajibu kwangu, walakini la asumu, mimi sifungi. Kweli saumu nakubali ni nguzo imefaradhishwa mwaka wa pili mwezi wa Shaaban, nakubali, lakini mimi sifungi. E bwana, mimi sifungi. Fa innahu yakunu fasika, huyu atakuwa ni fasik, walaysa bikafir, sio kafiri. Wakasema wawajaba ala hakimin muslimin, ni wajibu kwa kiongozi wa Uislamu katika eneo lile atakapopelekewa taarifa, habsu, kumfunga na kumnyima kula na kunywa chakula mchana, atawekwa gerezani na awe chini ya uangalizi wa askari wa gereza mchana mzima, hatokula hatokunywa, jioni ndiyo ataanza kufutari.